Yes, mambo vipi shabiki sosho popote pale ulipo, na karibu sana kwenye kipindi chako pendwa tunasema kwa Tanzania hakipo, na huko kwingine tutabidi tufanye uchunguzi tujue kipo au hakipo, lakini sofa ndio kipindi pekee cha burudani kabla ya mchezo wowote, na hasa michezo hii ya pressure ya kupeana muda kama huu, na hasa kwenye michuano hii ya CHAN. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili yako wewe mdau na shabiki, kupunguzia pressure, kukupa burudani, kukuambia yaliyojili mchezo uliopita na kukuambia nini kinafuatia mchezo unaofuata. Kwa hiyo karibu sana, ndo kwanza tunakwenda kuanza. Chukua muda huu kumtaarifu ndugu, jamaa na rafiki, mwambie hivi Azam Sports 1 Shabiki Sosho imeanza. Na kwa nami Irene Lawrence Saule pamoja na Shabiki Sosho namba 2 kwa hapa Tanzania, ninaye mwenzangu hapa Abuu Yusuf. Aha. Niko fresh kabisa, niko poa kabisa. Jana ilikuwa ni sema nini nje ya uwezo wangu Walikuuliza Mashabiki Sosho. Sawa, sasa leo nimekuja, lakini bwana, kabla hatujakwenda mbele, nimeota jana ndoto. Nimeota Tanzania tumeshinda 2 dhidi ya Central Africa. 2 tu. Si ndoto yangu. Kama nao moto tuambie.
Ndoto.
Ila mimi nimeota Tanzania tumeshinda 2.
Ehe.
Kwa hiyo wanasema usiku wa dena ukawi kukucha, Tusubirie kesho ifike.
Ngoma yenyewe bado saa chache tu.
Tutajua sasa kwamba je, ndoto yangu niliyoiota kwa 2-0 kwa Taifa Stars kupata 2 dhidi ya Central Africa ni itakuwa ni ukweli ama la.
Kesho.
Lakini mwisho wa siku, na ili itimie ndoto yangu hii kwako Shabiki Sosho, tunaomba dua tuongeze dua na kesho tukajaze. Leo pia tukajaze, lakini pia kesho tukajaze sana, na tuendelee kuvaa sana jezi na kununua jezi ili mwisho wa siku ndoto yangu mimi ikamilike, na ili pia mwisho wa siku taifa tufurahi kwa pamoja.
Yes, na kama kawaida tuko hapa kwa nguvu kabisa ya TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambao wanatuambia Tanzania, endelea kulipa kodi kwa hiari, usibugudhiwe na mtu, usilazimishwe na mtu, hakikisha unalipa kodi yako, na unapolipa kodi yako basi ama unapolipia bidhaa yoyote basi dai risiti, udai risiti, sio uombe risiti, dai risiti, kwa sababu risiti ni haki yako.
Dai risiti.
Ndio maneno hayo ya TRA wakituambia hivyo, na wanatupa nguvu hapa kwenye Shabiki Sosho leo, kesho na kesho kutwa. Utakapotuona Shabiki Sosho, tunapewa nguvu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na wakati wote uachani bila shaka
Ujue sisi wa Tanzania tuna ile ukarimu sana.
Kabisa.
Wewe ukisema udai ama uombe ni lazima. Wewe, kwa mfano wewe sisi tunaombaje? Mtu mfano mimi ndio umenunua bidhaa kwangu.
Dukani tu dukani kwenyewe tu nikinunua nasema asante.
Unaomba. Umeona sasa?
Sasa asante ya nini wakati ni si hiyo sio service.
Kwa hiyo kidogo kwenye tubaki vile vile waungwana, lakini tuhakikisha kwamba tunadai risiti.
Hiyo ni biashara. Tunadai risiti.
Ni lazima kulipa kodi na ni lazima kudai risiti, kupewa risiti. Kwa mwisho wa siku nasema shukrani sana kwa TRA na shukrani sana kwa Shabiki Sosho ambayo uko nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hujatuchoka. Na ikiwa leo ni tarehe 15, tupo katikati ya mwezi, kwa bado mambo mazuri yanaendelea na hapo kwa ajili yako, na tunasoma komenti zako zote Facebook, Instagram, X zamani Twitter. Labda sasa tunge
Yes. Kabla tujaenda kwenye mambo yenyewe, kwanza tuwakumbushe jana mambo yalivyokuwa. Jana bwana, michezo ilikuwepo pale kwenye kundi A, ambapo kundi A nyumbani kwake ni Nyayo na Kasarani.
Yeah, tukumbushe jana bwana. Kasarani.
Sasa pale Nyayo matokeo ya mwanzo yalikuwa ni Morocco mabao 3-1 dhidi ya Zambia katika mchezo wa kwanza. Zambia akawa tayari sasa amejiondoa kwenye shughuli yenyewe hiyo ya kutafuta tiketi ya kwenda robo finali kwa mara ya kwanza.
Shughuli yake. Pole sana.
Zambia anapoteza michezo yote ya makundi ya raundi hizi tatu. Ana mchezo wa mwisho dhidi ya Kenya, tutaona itakavyokuwa. Hii ni kwa mara ya kwanza pia Zambia naye anashindwa kutoboa ile hatua makundi. Kumbuka hawa ni mabingwa wa zamani wa michuano hii ya CHAN tangu ambapo imeanza mwaka 2009. Mambo hayakuwa mambo jana, mabao 3-1.
Haikuwa bahati kwao. Haijakuwa.
Baadaye ilikuwa ni Kasarani ambapo mchezo uliofuata ni Angola dhidi ya DRC ama DR Congo. DR Congo wakawavusha Kenya kwenda robo finali. Narudia tena, DRC waliwavusha Kenya kwenda robo finali.
Subiri kwanza, wamewavushaje yani?
Matokeo ya chanya jana ya DRC dhidi ya Angola yamempa afueni jirani yetu Kenya kuhakikisha kwamba anaelekea katika robo finali ya michuano hii.
Ndio amempa jirani yetu.
Kwa nini? Kwa sababu baada ya ushindi ule amefika naye ana alama 6 sawa sawa na Morocco ambaye wanakutana naye katika mchezo wa mwisho kama fainali.
Chache. Okay. Nani abaki?
Jumapili hiyo.
Nani?
Jumapili hatari.
Kwa hiyo kuna watu
Lakini wakati huo pia Kenya tayari amefuzu, yes, kwa sababu ana alama 7 na hata ikitokea vyovyote vile hawa wakatoka sare labda Morocco pamoja na DRC watakuwa na alama 7 pia, na ukija kwenye head to head zile wakati kwenye head to head amewapiga wote wawili, Kwa bado ataendelea kushika kundi kwa maana ya nafasi ya kwanza.
Bado yeye. Nasema nani ambaye kaanza kufika kwenye kutangulia sio kufika.
Lakini akipoteza dhidi ya Zambia na mmoja wao kati ya wale akashinda, basi anashika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili anakuja Benjamin Mkapa hapa dhidi ya Tanzania.
Akashinda kidogo na atakuja wa pili. Aha, na sasa yeye tuuliza Wakenya sio wanataka kuja Benjamin Mkapa, wanataka kucheza kwao.
Tutaona kwenye maoni yao hapa.
Ila mimi ningeomba waje kwetu. Jua uwanja kwetu ni mzuri jamani. Labda pia ungekuja kuonja ladha ya Benjamin Mkapa Kenya.
Tutaona kwenye maoni hapa.
Kwa kipindi mwisho wa siku, pongezi kwao majirani zetu. Naona nazidi kwenye ule msemo wa Kenya, Tanzania na Uganda. Basi sio mbaya, tumeanza kuonyesha vizuri na hata CAF inasema kweli hatukosea kuja kuchagua nchi tatu zije kujumuisha kwenye michuano hii ya CHAN 2024.
Sawa, sasa okay.
Haya, tuambie sasa.
Kwanza tuanze kwanza na ukurasa rasmi kabisa wa nyumbani. Huu ni ukurasa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambao walikuwa na jambo kuhusiana na mchezo wetu.
Sawa.
Unajua leo tunasema ile road to.
Road to TF Taifa Stars, Road to Taifa Stars TS ndio 2024.
Wanaona road to kuelekea sasa road to Jumamosi.
Jumamosi, road to Jumamosi.
Sawa.
Sawa.
Ratiba ya mchezo wa 4 dhidi ya Afrika ya Kati ndio hii hapo, ambapo tutakutana na Central Africa. Ndio mchezo wa mwisho tunaenda kufunga kundi letu saa 2 kamili usiku. Bila shaka kesho Shabiki Sosho itachelewa kidogo kwenye saa 11:30 hivi tutakutana hivi kwenye Shabiki Sosho.
Mapema. Mchezo pekee itaanza saa 11:30.
Kwa hiyo tutachelewa kidogo, tofauti itachelewa.
Kuwepo itakuwepo, ila kuchelewa ndo
Kwa hiyo sisi huwa tunaenda na ratiba ya mechi iko saa ngapi. Kwa hiyo usije ukashangaa jamani, saa 8 wamefungua papa afu tupate.
sisi tunakwenda na CAF. Tunakwenda na ratiba ya CAF.
Usije ukasema mbona mlizoea saa 8? Ndio, kwa sababu hatuna mechi za saa 11 ndio maana tumetoka pale.
Yes, kwa kesho tunarudi chini kidogo.
Tutasogea kidogo kwenda kuhakikisha kwamba tunakuletea yale ambayo unapaswa kuyaona, na bila shaka ni maoni yako pia. Sawa, huyu ni ni ratiba kutoka kwa Tan Football hapo.
Ratiba, lakini kuna comments ya mwisho chini hapo.
Moto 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 moto. Zimbwe alipofungwa Baba Esther akaenda kushangilia. Haya. Yes, kwa sababu wote ni ndugu jamani.
Sawa.
Kwani kuna ubaya wote?
Timu moja jamani.
Sisi wote wa Tanzania na wote ni wachezaji wa timu ya taifa na wanapambania bendera moja bila shaka.
Wa timu ya taifa. Sawa.
Tukitoka hapo basi tuangalie kingine pia ambacho tulikuwa tumekuandalia hapo kwa haraka haraka. Kwa Ahmed Ali, yes, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ambaye ni amekuwa mstari wa mbele pia katika zile hamasa ambazo zinaendeshwa na TFF kuhakikisha kwamba Watanzania wanajitokeza kwenda uwanjani.
Muhimu ni kwamba
Na leo hivi sasa ninavyozungumza watu wapo pale Mbagala kuhakikisha kwamba wanahamasishana kuelekea katika mchezo huu wa mwisho kabisa.
Jambo la taifa,
Hiyo jambo la taifa, Watanzania tukutane Mbagala rangi tatu, wanasema kwamba tuhamasishane kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania.
tuhamasishane. Yes.
Ndio Ahmed Ali huyo akiandika hivyo katika ukurasa wake huo wa Instagram. Kumbuka hii ni kampeni ama ni kampeni ambazo zinaendelea kuendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhakikisha kwamba Watanzania wanajitokeza uwanjani, wanajitokeza, wanafika pale na wanafanya kile ambacho wanapaswa kukifanya kama mashabiki ambao ukiwachanja damu yao ina rangi nne.
Kwa wingi ambao leo rangi ile ya bendera yetu. Na hili jambo limeanza saa 6 kamili mchana.
Bendera yetu. Yes. Kwa mpaka sasa linaendelea pale Mbagala.
Bado linaendelea pale. Kwa hiyo sisi tunasema tu kwamba kwa Shabiki Sosho na nyie pia mnakaribishwa.
Yeah.
Yaani nyie ndio wenye mchezo wenu wa kesho. Nyie ndio mtaamua tushinde ama tusishinde. Kwa hiyo dua zenu, kujaza kwenu uwanja, ili mwisho wa siku kombe linabaki Tanzania.
Ama tusishinde.
Ile Kenya, Tanzania na Uganda, basi kombe libaki hapa nyumbani kwetu, Benjamini kwa Mkapa. Ama ikienda uwanja mwingine wowote, sisi kombe tunalo.
Yes. Sawa, sasa wakati tunazungumzia matokeo ya mchezo uliopita, kwa maana mchezo wa jana, tukasema tutakuja tuone maoni baadaye. Sasa hao maoni hayawezi kuja hivi hivi. Kwanza kuna kitu cha kuwachokoza kwanza.
Kuna chokoza kwanza, afu
Alafu ndio tuje kwenye maoni sasa. Kundi lenyewe kama nilivyokuwa nazungumza liko hivi.
saa kundi A ambapo ni Kasarani na Nyayo Stadium.
Kundi A. Yes. Kenya wakiwa na wamecheza michezo mitatu mpaka sasa, alama zao ni 7.
7
Morocco michezo mitatu, alama zao ni 6.
6
Congo michezo mitatu, alama zao ni ngapi? Ni 6.
6.
Hapa kuna advantage ipo. Wa Kenya pia wana advantage zao katika mchezo unaofuata.
Mchezo wao mmoja mbaki upo.
Angola tayari amemaliza michezo yake, ana alama zake 4 na ametoka. Zambia ndo kabisa naye ametoka, hayupo katika ramani.
Lakini Zambia naye kashamaliza, hayupo kabisa.
Endapo Angola angeshinda kidogo kundi lingekuwa gumu zaidi, kwa sababu lingekuwa linahitaji tena mahesabu mengi sana, hasa kwa jirani zetu Kenya.
Angebaki leo kwenye ramani na yeye.
Kwamba hapa unajua
Kwa hiyo Wakenya kidogo kwenye swala la hesabu hapo wamepishana hesabu, wamebaki kwenye historia.
hapa ikifanya hivi ikafanya hivi, hesabu pekee iliyobaki hapa Kenya ni wao kushinda, kwa sababu wakikubali wazuiwe na Zambia kwa maana ya kufungwa, maanake kati ya hao wawili mmoja wapo anapanda kwenda nafasi ya kwanza, Alafu Kenya tunampata.
Akifungwa na jirani ambaye hajashinda mchezo hata mmoja
Wanaweza kusema ngoja tumalize kwa heshima
itakuwa yeah, okay. Yeah, unajua saa nyingine unajua waga wanasema kwamba si kila mtu kwenye kundi anaanza vile ambavyo mmemkuta mwanzo.
na vitu kama hivyo.
Mchezo wa kwanza akafunga, akapoteza, wa pili, wa tatu labda na mwishoni akaamka tofauti.
Kitu akaamka, yes, kweli inatokea.
Akawaprove watu. Na yeye pia ana mashabiki sosho wake pia Zambia huko wanataka ushindi.
Wanataka at least waondoke na
Yani kidogo alama basi. Yani sawa atufunge, lakini tuchukue tu alama na heshima pia iwepo kwa taifa lenyewe.
waondoke kwa heshima. Kulikuwa kuna maoni tofauti tofauti IK pamoja na Shabiki Sosho nyumbani. Hapo wakitoka draw anakuwa anatuelezea sasa.
Hapo juu wakitoka draw
Yes, hapo akitoka draw Morocco, Congo, kwa sababu anasema kwamba goal difference ipo sawa kwa maana 3-3 walivyokutana ndio hivyo draw.
tofauti magoli.
Hapo wataangalia pia nani ana mabao mengi kwenye mechi moja.
Kwenye mechi moja.
Sawa.
Asante mchambuzi Chidi.
Mechi ya Congo na Morocco sio ya kukosa ise. Congo na Kenya ndio wanavuka hapa.
Wanavuka sawa.
Maoni yake hayo ni Paul Makot. Jimmy anasema kwamba Congo na Morocco dhidi ya Morocco bonge moja la game, ni kama fainali, ni fainali kweli kweli.
Bonge la game.
Zambia akiongeza juhudi anapita.
Abu sijui kwa. Yaani hayo ni maoni yake ya Mwajei.
Ngoja kwanza.
Huwezi jua labda naye kaota Zambia akaongeza juhudi atapata atashinda 10-0.
Akiongeza juhudi kupita.
Kupita sasa, kupita jambo lingine.
Kupita sasa ni jambo jingine.
Kuongeza juhudi jambo la kwanza. Lakini kupita ni jambo lingine.
Kupita ni jambo jingine. Sawa, tunaheshimu mawazo yake Mwajei Tized akiandika hivyo katika ukurasa wa Instagram wa Azam TV Sports. Yes, tukitoka hapo pia kuna maoni mengine ambayo pia yalikuwepo IK, maoni ya mashabiki mbalimbali kuhusiana na kundi hili namna lilivyo, lakini mechi namna zilivyo kuelekea katika michezo hiyo. Sawa. Hassan anasema kwamba Morocco ndio hao, Tanzania jipangeni mkiwa kamili, mtafungwa. Anatupa onyo
Jipangeni tukiwa kamili.
au anatuasa, ni kutupa onyo, anatushauri.
Anatushauri. Ila sisi ushauri wako tumepokea.
Yes.
Tayari tushaota ndoto yetu, tunashinda 2-0.
Hassan Sise.
Sawa, shukran.
Hii ni michuano far enough, itoshe kusema kwamba ni haitabiriki. Yeah, lakini Congo anawaona kabisa wanaenda robo finali, hivyo Morocco anasema hao Morocco wanafungika.
Finali inafungika.
Tuone team Congo, anasema team Congo all the way.
All the way.
Oh, okay. Yeah, anaona kwamba Congo ndo atakaye kuja Benjamin Mkapa.
Kama Morocco na yeye hana shughuli, anamaliza shughuli yake mapema sana.
Au anaweza kamaliza nafasi ya kwanza. Ni maoni hayo ya mashabiki pia. Tukitoka hapo pia tulikuwa nao mengine ambao tuliyaleta kuhusiana na kundi.
Kwa maoni yako mengi, tunao mengi maoni.
Yes. Yeah, kuhusiana na kundi lenyewe.
Yes, kwa hiyo tuende kwenye maoni mengine na kujua wapi ama kipi ambacho tungesema na mashabiki sosho.
Yes, hapa hapo kwenye kundi A. Lakini pia namna ambavyo Watanzania na Wakenya wanavyotamaniana. Sasa wanatamaniana au wanaogopana?
Wanatambiana.
Kuna kuogopana. Yaani kuna mwingine anakuambia mimi nataka hawa Kenya waje. Mwingine anakuambia mimi nataka hawa Tanzania waje. Alafu kuna mwingine anakuambia tushinde jamani, tusiende Tanzania.
Wao wataka Kenya aje huko wasije.
Tushinde jamani, hivyo yani, si unielewa.
Ila hajui kama unajua wakishinda kwao, wakifungwa kwao kwa namba 2, wakija huku wataona vitu vingi sana.
Kabisa.
Wanatembea sehemu mbalimbali, unajua kuona, unajua tuna vitu vingi kwa utalii kwa Tanzania tumebarikiwa navyo.
Vya kuja kuwaonesha
Kwa hiyo Wakenya, shauri yenu fursa hiyo. Kubaini kuwa namba 2, mje kutalii Bongo.
kabisa.
Shauri yao.
Sawa, ukiachana tu na maoni ya kundi A ambapo mwingine anasema kwamba hii michuano tulishaisoma.
Bado naendelea. Tayari.
Anasema kwamba Kevin anasema kwamba Kenya anatafuta sare tu, bila shaka anatafuta sare ili kuongoza kundi, lakini bado pia hata sare sio nzuri kama anataka kuongoza kundi, kwa sababu mmoja akishinda kati ya Kongo na Morocco shughuli itakuwa ni nyingine.
Kelvin Thomas. Kundi. Shughuli sio nzuri kwake. Tumeharibu kila kitu.
Kazi ndo kwanza imeanza, kama safari ndo kwanza, tupo Chalinze alafu tunaenda Kigoma.
Mwisho wa reli.
Lucas Thomas akisema hivyo, ni ndo kwanza shughuli imeanza. Brown anasema kwa Kenya atoe sare alafu Morocco ashinde, tukutane na majirani zetu.
Kwanza tumeanza. Kenya atoe sare, Morocco ashinde.
Morocco ashinde.
Kutana na Wakenya. Kidogo
Anasema kwamba amejibiwa hapa Madison anasema kwamba hamna story hiyo.
hamna story hiyo.
Morocco na nyinyi kuwafungia kama walivyofanya Kenya.
No, Morocco na nyinyi kwa wafungeni sawa.
Anasema Aman Sid anasema hivi Kenya akifungwa alafu Kongo na Morocco wakatoka sare, hapo vipi? Bado Kenya ataendelea kushika akifungwa amesema, alafu Kongo na Morocco sare, bado Kenya ataendelea kushika kundi kwa sababu walivyokutana aliwapiga wote wawili.
Haya, tujibu. Nafasi. Kenya akifungwa bado Kenya anaendelea kushika nafasi sababu ana nafasi wote wawili. Kwa hiyo bado atakuwa na nafasi ya tofauti.
Yes. Yeah.
Haya, tunaye
Mu Ryan anasema kwamba now okay. So hawa watoto wa Samia Suluhu haya watapatana na Morocco, very nice. Yeye anaona hivyo. Hassan Asri anasema kwamba katika mechi anasema ati mechi ngumu kwa Guinea, naona wakishindwa hawa. Sawa.
Vincent anasema dua zake ni kwa Uganda, anawapenda sana. Hiyo ni kutoka Kenya, anawapenda hawa ndugu zake wa Uganda. Guch anasema kwamba Tanzania isipochukua ubingwa niulizeni mimi, ndicho anachokisema Guch.
Haya, na Gucci hiyo. Gucci J4. Sawa, tutakuuliza J41.
J4. Tusipochukua ubingwa tutakuuliza.
Kuchukua ubingwa tukumpate yeye tumuulize.
Tumuulize kwa nini hatujachukua. Sawa, ni maoni yake ya Guch. Miongoni mwa watu ambao wameendelea kutuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Yes.
Kumbuka tunapatikana kama @AzamTVSports. Ukiingia Instagram ama Facebook andika hivyo @AzamTVSports. Maoni yako yote tunapitia hapa, japo kwa uchache, lakini kesho huenda ikawa bahati yako. Kama hukuwepo leo, kesho kutwa unaweza kawa wewe pia, tunaweza tukaruka na maoni yako pia.
Usichoke kuandika. Uzuri wa michuano hii bado tuko mpaka tarehe 30, kwa hiyo usitoke kutuandikia. Watuandikie tu as much as they can.
Endelea kuandika.
Kwa hiyo kwa siku tutapita na comments yake.
Endelea kuandika. Sawa.
Tumaliza hapo?
Tukiachana na hawa, pia kulikuwa kuna yale ambayo Harambee Stars waliyaweka. Kumbuka Harambee Stars wanaendelea na baada ya kuqualify sasa, wakawa wameendelea kupost wakijitamba,
Baada ya kuqualify. Muda wa kwao, wiki ya kwao hii.
ni wiki yao. Sasa hii ilikuwa ni post ya kwanza kuhusiana na CAF Online ama shirikisho la mpira wa miguu Afrika, ambapo wenyewe waliweka to the quarter Kenya.
To the quarters.
Hao ndio unaona hapo baadhi ya sura hizo, Austin Odhiambo, yupo Abudi Omari na wengine hapo, lakini kuna maoni tofauti tofauti.
Yes. Unaona captain.
Sisi tunabeba ndio ameandika hivyo.
Tunasoma. Wanabeba.
Tunasoma Santos.
Sawa.
World Cup tukifika quarter final sijui kila player atapewa kanta sawa. Unajua hizi ni ahadi ambazo Kenya
Wale ambao watapewa nyumba. Wakifika quarter final watapewa nchi nzima.
asema sasa ikiwa kwenye quarter final zitakuwaje?
Sawa.
Sawa. Huu ni Mtanzania bila shaka anawatania Kenya kwamba anawataka Kenya.
Tunamtaka.
Ben Junior anasema kwamba Kenya amefuzu baada ya kaka zake Tanzania kufuzu.
Majemo anakuambia balaa, hongera, pongeza.
Rich Billionaire anasema Wakenya mnapenda kutumia neno juu venye iko na nini? Kwa nini? Haya, sasa ni maneno tu.
Juu venye wao wamequalify badala yetu, sisi ndo mabingwa wao.
Sawa, Dama anasema all glory to God, akimshukuru Mwenyezi Mungu. Next Power anasema kwamba tunaomba Kenya mjivunje game ya mwisho, mshike nafasi ya pili, tukutane kwa Mkapa, tuonyeshe namna ambavyo tunacheza.
Mshike nafasi ya pili. How we play. Unaona ilikitokea hilo? Sasa hiyo pia saa ingine kwa kidogo moja pia ni ngumu abu, sio rahisi sana kuwa moja.
Yote yanawezekana. Zambia anaweza kusema
Tuwapige hawa, tubaki namba juu pale, tupewe namba 2 kwa na Benjamin Mkapa na Taifa Stars.
tumalize kwanza kwa heshima. Kwa heshima.
Dakika za jioni walikuwa washachelewa.
Sawa, Kenya na wenyewe hawakuwa wachovu, na wakasema lazima na sisi tuje na kwetu hapa. To the quarters, lazima tuje na kwetu. Lakini kwa kuna maoni kwanza nasema kwamba anasema kwamba we could just pull Sunday pigeni mtu tusiende Tanzania. Mkalista anasema kwamba Jumapili hii mpigeni huyo Zambia tusiende Tanzania.
Mtieni Tanzania anakuja.
Bariki na wengine sasa, ni maoni hayo.
Sawa.
Bariki na wengine, Mungu umetupa baraka nyingi.
Baraka azi.
Anasema baraka haizuiwi. Usizuie baraka Harambee Stars. Hizi ni mbwembwe.
Yes.
Tupangiwe na nyie mashemeji zetu Kenya.
Sawa. Kwa sasa hivi ni kama bado mbaki ya Kenya na Tanzania.
Tuwashone.
Yaani baada ya kufuzu wote.
Yani unajua haya mashindano, mimi nadhani kitu mojawapo ambacho CAF nao wanakuwa wanasema ila kuna kabato haka hatukukafikiria kabisa kani Kenya na Tanzania.
Ikitokea mara vup wamekutana watu wawili, itakuwaje?
Yani ndio imekuwa ni ndo chani yenyewe, yani Kenya na Tanzania ni kama chani yenyewe sasa. Unazungumzia mataifa haya mawili. Anasema tusiharibu brand, red card moja tuue Zambia 5.
Haya, sisi yetu macho 5.
Kwa hiyo wapate red card afu wafunge 5.
Kwa wanataka kadi moja tu. Sababu bila hiyo hawafungi. Sawa.
Sasa ni maoni ya anasema tuletee games mob mtaani jamani.
Kujeni ulinzi.
Let's go Kenya. Kenya is winning ni maoni pia ya mashabiki hao ambao wamejitokeza katika kurasa hizo za Harambee Stars, lakini ukurasa mwingine ule wa CAF baada ya kuposti kwamba hawa jamaa tayari wameenda robo finali ya michuano ya CHAN 2024 wa Tanzania na wa Kenya wakawa wanajibizana hapo
Kwa hiyo comments bado zipo. Kwa basi, uzuri kwamba washabiki social wapo na sisi kila sehemu, Instagram, Facebook, X zamani Twitter. Kwa hiyo comments ziko nyingi sana, lakini sasa nafikiri muda pekee ama muda special tunasema, ama exclusive tunasema pia vile vile kwenda kutazama kitu fulani.
kote huko.
Baada ya kutazama hii nitawaambia kwa nini nimeweka hii video, kisha tutakuwa na mgeni hapa studio muda sio mrefu.
If I should ask you that who has been your best player in this CHAN tournament so far, Who would you say? Let me introduce you to this guy, Clement Mzize, who is having an unforgettable CHAN tournament. He is now the joint top scorer of the CHAN, and it all started from the first game when he won the penalty that led to the first ever goal in this CHAN. After playing 3 matches in the group stages, he's now the joint top scorer, as I said, also the player with the most goals and assists in this tournament, the only player in all of the CHAN to score more than one goal in a single game, the player to have won the most penalties, and even part of the players to create the most chances in this CHAN. The 21-year-old who plays for Yanga in Tanzania has undoubtedly had an amazing CHAN tournament, winning one of the match award in the 3 games he played. And if I'm not afraid to say, he has been the best player of this tournament so far.
Mimi nafikiri nisiongee mengi sana kwenye hili hapa. Tutakuja kuongea baada ya kumkaribisha mgeni wetu reporter mkali sana kutokea all the way from Ghana. Ameruka kote hatimaye akadondokea Azam TV studio. Kwa hiyo hapa tunaye Sarah Dennis, makofi tafadhali kwake.
Yes.
Yes, welcome so much, Dennis. Sarah, hi, nice to meet you.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
Nice to see you, bro.
Karibu.
Karibu.
Yes.
Asante. My first Swahili word.
Yes, karibu Said asante.
Yes,
Ndio.
Yes.
Mambo vipi?
yes, I said asante. Mambo vipi?
Poa.
Poa. Poa.
Mambo poa.
Poa.
Yeah, poa.
Yes.
Poa.
Karibu.
Asante.
Umekula?
Asante.
Have you eaten?
Please. Not yet. I will.
Yes. Sawa. Karibu sana. Thank you so much.
Asante.
Welcome. We are happy to have you here.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
So, refer, so as in our, this is Shabiki Sosho. It's a platform for fans about football here in Tanzania. It's an amazing program, special for fans. So you are number 3 Shabiki Sosho fan. I'm number 1. He's number 2. You're going to have number 3 today.
Three.
Number 3.
Yeah.
Shabiki Sosho.
Okay.
Can you say Social?
Shabiki Social.
Social.
Yes. So social media.
So basically, social comes from social media.
Oh.
So Shabiki is a fan from social
Yeah. Fun.
So fans social.
media. Yes.
Yes, fun social platform.
I mean, I'm doing good. Am I not doing
Yes.
Number 3.
good?
Very good. So welcome so much, Seyram.
Thank you very much. Thank you.
Would love Shabiki Sosho to know a bit about you before we proceed.
Yeah, so my name is Dennis Seyram. My video as it played on was our African football. The story is just to tell football stories in Africa. And I think Tanzania is one page where you can't tell the story of African football without taking Tanzania out, because they are that big in football in Africa. So, I mean, I do a lot of content around Tanzania, also around other countries in Africa. And now the channel is ongoing. So I've been in Kenya, I've been in Zanzibar, yes, and now I'm here in the big country itself, Tanzania. And it's amazing to be here at Azam TV.
Wow, thank you. So have you been to Uganda yet? No, not yet.
Not yet, not yet.
Not yet.
Hopefully, maybe, who knows?
Are you planning?
Yeah.
Maybe.
There is, I think, one of the semi-final game.
Yes, yes, one of the semis is in Uganda, so
Yes. It's going to be on Namboole. Yeah, the stadium is Namboole Stadium in Uganda.
I've already said that.
So far, have you ever imagined this journey, establishing this African foot page? Basically, I've been following you on X. Yes, I saw some of your works. It's very impressive. So have you ever imagined this far?
I must say, these things has always been a journey. You start from zero and then you grow day by day. So nobody will really see themselves that from day zero you get to maybe day 30. It's always a journey. So you start from zero, then with time, you are growing level by level. Now, maybe I'm on another level now, hoping to get to a bigger level where maybe this time, maybe I'll get to a level where Azam will call me themselves.
Yeah, I will. Yes.
Hey, come from Ghana straight to Tanzania and come and report for us.
As of today. Yes.
Who knows? We could get there.
So since Ghana is not in the CHAN tournament so far, what team are you? As in, what is your real team? I would love to know that.
The team I'm rooting for.
Yes.
Ooh, that's a tough one. You are putting me in a tough position.
No, we have 4 groups. We have 4 groups. Which is your favorite group?
Oh.
I'll just know your team. You tell us which
No, I think, and this is something I said before the CHAN, that Group A is very tough because you have two teams who are two-time champions. So Morocco are two-time champions. They are also two-time champions. Angola are one-time finalists. So it's a very tough group. So Group A, I think it has like where the toughness is.
toughness, okay.
Yes.
So is that your favorite group, or Group A had the toughness game?
Yes, that's where the toughest teams are. So that's where if, as a neutral person like me, I'm very neutral. So if you want to see a lot of the big teams play, you focus maybe a bit more on Group A. But then all the other, I mean, it's the CHAN and all the other groups are That tough. They give that competition here.
Does it feel bad for Ghana to not be in the all these four groups for you? Kind of.
So it would have been nicer, yes, it would have been nicer to see your country, especially when you travel to another place. You say, okay, I'm from Ghana. Then you see your players, your team
Yeah.
You play
playing. It's always nice, but unfortunately, we cannot be here. But then what I do is African football, so I support what you say. And have you seen what is on top of my dress?
Harare.
Yeah.
Yes, that's Zimbabwe.
Aha. So you're Zambia.
No, no. So I support, that's from Zimbabwe, but I support Africa everywhere.
Yes, Zimbabwe.
So once it's Africa, that's me.
Yes.
Okay.
So so far, what's your favorite moment during the CHAN 2024
Oh.
Course.
So I'm yet to witness a game in Tanzania.
in Tanzania?
Mm-hmm.
Yes, I'll be witnessing the next game, so I can't talk about
Okay.
That is tomorrow, right?
Tanzania for now. I would have, yes, I would have, but yes, but so far, I think I've spent most of my time in Kenya.
Yeah, but so far, yeah, but so far, Okay.
I spent, I think, about 2-3 weeks in Kenya,
Mm-hmm.
Yeah.
and it's been a lovely time there.
Okay.
The fans, match days are something else in Kenya. You feel the vibe right from when you get out of your house straight to the stadium.
Yeah.
It's always a
The stadium, okay. And
Yeah.
vibe, and I've loved it.
what about Zanzibar?
I thought we could mention maybe the Zanzibar.
So I was coming to Zanzibar. Zanzibar feels more like
Yeah.
not work. It feels more like a work holiday. Let me put it that way.
People are easy.
Work, yes, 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 yes.
Eh? They're not hurried. Zanzibar.
Yeah, working and chilling on the side. And even in my time in Zanzibar, I had to go to visit one of the islands, get a boat ride. So you're working, but you're also on holidays. It's more like you're merging the two.
Yeah.
So that was the feeling in Zanzibar.
How do you support the good players like Mzize? That was good piece out there.
Oh, yeah.
How does it come? Like, do you just spot out of blue that this is the best? You know?
Or because Jesus scored for us that day too, that's why you scored him?
No, I think for Mzize, right from the first game you watched him play, you realize that he was a live wire of the Tanzania team from creating chances,
Yes, yes.
Yeah.
even created that penalty, which led to the first goal.
Sure.
So he was a live wire. I had him on notes. I had Faisal Salam also on notes. So, I mean, when you watch the game, you have a few players on notes. Then depending on the action that happens, you create that one storyline out of it.
Yeah.
So I do it for all the games. You're watching games, you have a lot of storylines that you could tell. But then depending on the action that happens the most, then you pick the best storyline and tell it.
Sure.
And I think the Mzize one, I mean, it was all facts.
Mm-hmm.
So it came out very well.
So since you have watched Group A, Group B, C, and D so far, we are almost on quarterfinal right now. How can you, as in, speak a bit about CHAN 2024, since it's in Kenya, Tanzania, and Uganda?
Yeah, and they say Pamoja. Pamoja means together. And
Pamoja Africa.
Yeah.
I think it has shown exactly that in this CHAN because it's really telling the story of East Africa. And I'm very glad for that, that if you go to Group A, it's Kenya on top. There is Morocco, as I mentioned, two-time champions. There is DRC, and it's Kenya on top. If you come to Group B, it's Tanzania on top. And the amazing thing about Tanzania is they are not only on top of their group, but they have won all their matches. And the only team in the whole tournament to win all their matches. And for me, I think it's turning out to be a turning point in East African football because in 2010, 2012, when you mention Morocco, nobody will tell you Morocco is a powerhouse in African football.
Sure.
But now they've journeyed to that point. And I think this channel is giving us a good picture that East Africa is also heading towards that point. And maybe, who knows, in 2026, maybe 2027, 2028, when I mention maybe top three big teams in Africa, you would mention one team from East Africa. And it's so possible.
Exactly. Maybe Tanzania, Kenya, or Uganda.
And I'm seeing, yes, and I'm seeing that journey from this channel also.
Yeah.
Yeah.
The vision of our African food.
Yeah.
The vision. I want to know the vision of African food.
Yeah, so the story has always been to tell African stories because when you get on social media, you see a lot of stories on football, but not from where I come from.
Yeah.
You see a lot of European football. So you see your Manchester United, you see your Chelsea, you see everything, but not a lot of African football. I speak with people from different places across the continent when I go to other places, and it's always the same thing: Chelsea, Manchester United, and all that. But then we have to get to a point where we tell our own stories, like African football stories. And if nobody is doing it, I will do it. I'll take it upon myself to do it. So I had to quit my job and then put my full energy, my full focus to say,
Oh.
Wow.
I'm doing this. I'm telling
Whoa.
You did that?
Whoa.
stories.
Whoa.
Yes.
You quit your job?
Whoa.
Yes.
Where were you working before?
So I was working with a media house in Ghana, but then I had to put it, I mean, so I had experience in media. So I had to
Mm-hmm.
Yeah.
quit it and then focus on my own productions.
Come back on social media.
Yes. And then start on social media telling the African.
Yeah. So you're a full journalist, right?
Yeah.
Yeah, that's in fact perfect.
But now we are full on social media.
Yes. I mean, these days, social media is the place to be.
Yeah, that's the way. We're in digital, more digital right now.
Yes.
Yeah.
The way the world is going there to the social media era.
So,
And I think it's already been massive. It's a good thing. Yeah, I'm impressed with that. I'm impressed with that. Okay. Out of the content that you have so far maybe created, what is the best piece you have ever done? Maybe it could be on CHAN, maybe, or apart from this,
Apart from Mzize, apart from this, anyone.
any other piece that this is the best.
So I don't want to say anything that will put me in trouble because I feel like maybe I might say one thing and then.
No. Anyway, I'd love to say thank you so much, Serum.
All right.
Nice to see you. And maybe if you have one last word to our Shabiki Sosho fans right now, they're watching you.
Yeah.
Anything to sell.
All right. So my last few words is that, I mean, football in Africa is great. Football in East Africa is even greater. I've loved traveling across East Africa from Kenya to Zanzibar, now in Tanzania. I love the vibe over here. I love how welcoming the people are. I don't even feel as if I'm a visitor here. I feel like I'm at home. And it's so lovely to, I mean, move across the continent and then see your own people. And then the reception is so great. Lovely place, lovely people. And I love Tanzania.
Thank you so much. Thank you so much.
It's good to see you.
Yes.
Karibu tena. When I say karibu tena, it's
Asante.
You say asante.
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 Yes.
Welcome again.
Asante.
Welcome again. Thank you. Thank you so much.
Thank you very much.
Yes, tuliama kidogo tukapanda pipa, tukawa tupo Ghana jamani. Sasa tumerudi Benjamini kwa Mkapa.
Yes, kwa faida tu ya mtazamaji, yes.
Tulikuwa kidogo pale Ghana, lakini tukawa tuko na kusema ni mwenzetu, mwanahabari mwenzetu ambaye mmemsikia kwanza akasema kikubwa ameacha kazi kwenye media ambayo alikuwa anafanya, amekuja kujikita kwenye social media kuwa full time pale, na content zake mbalimbali zipo, na moja pekee ambayo tumeona kabla yeye kumkaribisha ni ile ya Clement Mzize.
Yeah.
Kwa hiyo ni ambaye anakuwa sasa hivi yuko more football, na anasema kwamba ikitokea anataka ifike muda tuache kuongelea Manchester, Chelsea, teams za nje, ifike muda Afrika iwe inaongelewa, Morocco, Tanzania, Uganda, Kenya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema yuko tayari, na ndio maana kaama huko alipokuwa anafanya kazi na anajikita kuisambaza mpira wa Afrika, kuongelea wachezaji, teams mbalimbali. Kwa hiyo jamani, tulikuwa Ghana, tumerudi sasa Bongo.
Yes, na kwa faida tu kwa yule ambaye amevutiwa na kile ambacho anakifanya, unaweza ukamfuata katika ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kama Our African Foot.
Yeah. Yes.
Foot yake ni F alafu 00 TY.
T.
Kwa hiyo ukiandika Our African Foot unampata pale na unaweza ukapata hizi pieces zote ambazo umeziona hapa, ikiwemo hii ya Mzize na wachezaji wengine wa Kitanzania na mashindano haya CHAN namna ambavyo yanaendelea.
Futi.
Kwa hiyo ni vitu hivyo vya kishabiki shabiki.
Haya. Social.
Bila shaka ni shabiki sosho pia.
Na sisi, yani sisi ni international shabiki socials.
Yes.
Tuko vizuri, makofi kwetu Abu kwanza.
Yes.
Makofi kwetu. Kwa sisi ni Shabiki Sosho International. Kwa hiyo hapa tunamkaribisha kila mgeni wa kutokea nchi yoyote ile, Kifaransa, Kiingereza, Kiarabu tunaye Idi Kidedea.
Tulikuwa naye hapa Idi Kidedea ataingia huko atapiga.
Unaona sasa? Ndio.
Wewe tuletee tu.
Tuendelee.
Sawa. Wakati shabiki sosho namba 3 tulimpa namba leo hapa akiondoka Our African Foot. Nikwambie tu kwamba Uganda Cranes walikuwa na jambo ambalo liliweka kuhusiana na mechi za leo. Walisema kwamba okay, sawa hatuchezi leo tunapumzika. Unajua tulipumzika sisi Tanzania, wakapumzika Kenya, lakini leo ni zamu ya Uganda kupumzika.
Ila nao zamu yao leo.
Kwa wale wenyeji wote wapo kwenye mapumziko wiki hii kabla weekend za kuanza shughuli kuendelea.
Ili waje kumaliza kazi.
So Uganda Cranes wanasema kwamba yes hatupo, lakini jamani kundi letu lina mechi hizi hapa, wakawa wameziweka hapo Guinea dhidi ya Algeria hapa hapo Mandela National Stadium, lakini Niger wao watakutana na Afrika Kusini katika mchezo huo, na wakawa wameandika hapo rest of the Cranes does not mean the same to the rest of the group.
Haya, tumeona South Africa Kusini. Haya, kuna ujumbe pale wa Proud Mom wa pili huyo.
Yeah, kwamba kupumzika kwetu hakumaanishi basi group lote limepumzika jamani.
Kuna tumemaliza.
Group letu liko kazini, linaendelea na shughuli.
Linaendelea. Aha.
Nimependa hii kitu alichokifanya Uganda Cranes.
Mimi napenda ujumbe wa hiyo Proud Mom hapo tusomee.
Anasema kwamba Guinea please teach Algeria a lesson on our behalf.
On our behalf.
Kwamba baada sasa ya Algeria, unajua ushindi wa Guinea utampa afadhali ya kufuzu nani?
Mwenyeji Uganda.
Uganda ambaye hajawahi kufuzu kwenda hatua mtoano. Kwa hiyo sasa Guinea wakishinda leo, nadhani Uganda wote watakuwa upande wa Guinea.
Haya, kwa hiyo wako upande wa Guinea. Ili mwisho wa siku wawe na wakati mzuri.
Lakini sasa ndio hivyo, utani utani waga uishi, mwingine anamwambia huu ni utani wa mwaka.
Joke of the year. Kumbe inaweza isitokee hilo.
Nimeumia hata mimi.
Hata mimi nimeumia.
Anyway, lakini sio kitu kizuri sana, lakini pia nikisahau hapa ni uwanja pekee wa kusoma comments zenu mashabiki, na tunasoma kama mlivyoandika, as long tu usiandike matusi, andika lugha safi, kupongezana freshi, kutaniana sawa, tutakusomea hapa kwenye mtandao yote.
Yes. Yeah. Wewe kwenye lugha staha.
Lakini pia nikumbusha kwako shabiki sosho, tunapewa nguvu hizi ama nguvu hii ambayo unaona tunang'aa hapa muda huu kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania, na jambo kubwa ni moja tu, lipa kodi kwa lazima. Yani ni lazima kulipa kodi wewe kama Mtanzania na wewe kama shabiki sosho, lakini pia dai risiti yako, yani sio uombe, dai risiti yako. Ukifanya hivyo unakuwa shabiki sosho kindakindaki na unakuwa umetisha sana na TRA razidi sisi kutuweka sana hapa mjini.
Na TRA ndo walikupa nguvu.
Goli lako moja, piga goli moja, nasema
TRA ndo walikupa nguvu pia kuongea international hapa.
kodi nimelipa, nimeongea kizungu, kodi nimelipa. Nimeongea taratibu na risiti yangu nikamdai Dennis. Sema tu hamkuona hilo. Ile wanasema upige goli moja.
Anakuambia goli moja, anakuambia goli moja ni yani kodi yako.
Kodi yangu nikipiga nikifunga ndo kodi yangu.
Yes. Ndo kodi yako wenyewe hiyo. Yaani goli moja kodi.
Tuendelee.
Sawa. Ni hao unawaona hapa ni Algeria ambao wanacheza na Guinea leo. Mchezo wa kwanza pale Nambole kabla mchezo wa pili ambao utakuja kufuata.
Ambao wao ndo wameombwa wapoteze, wafungwe na Guinea.
Wameomba wafungwe. Kwa walikuwa wanatoka hapa hotelini bila shaka kujiandaa. Ni dakika za mwisho mwisho kuelekea uwanjani kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana kutafuta hizo alama tatu, kuhakikisha wanaongoza kundi na hawaondoki pale Nambole, wanacheza robo finali wakiwepo pale Nambole.
Kinyonge.
Mambo ya kuondoka labda waje nusu finali, lakini robo finali wawepo pale pale.
Wow, wanataka kuwepo kucheza pale pale.
Yes. Kwa hiyo ndio hao mabwana walikuwa wakitoka hapo hotelini.
Kwa leo ni zamu ya Nambole Stadium.
Kwa kuna mashabiki pia hapo. Leo ni Nambole Mandela pale.
Lakini wenyeji wenyewe wamepumzika ambao ni Uganda.
Wengine wote wanapumzika, kesho tunaanza sisi shughuli. Kesho.
Mapema sana pale mida ya saa 2. Kesho ni chini ya mataa, juu ya mataa?
Hiyo itakuwa ni chini ya mataa.
Chini ya mataa. Sawa.
Sababu giza limeingia.
Charles Mabululu Voice chini ya mataa.
Kupitia ukurasa wa CAF online wanasema kwamba tayari tumezungumza kuhusiana na alama sita za mabwana ambao ni Congo DRC ama DR, Congo DR na Morocco ambao wote wana alama sita katika kundi lao. Mambo yatakuwaje ni jambo la kusubiri Jumapili hii.
Yes. Ifike ambayo ni kesho kutwa. Haya. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili kidogo pana hamsha hamsha hapa.
Jumapili hii. Yes, amsha amsha ipo. Kupitia ukurasa wa CECAFA, hili ni shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Hii ni Afrika Mashariki huku kwetu huku. CECAFA anasema kwamba wanajivunia kwanza timu zote za ukanda wetu, ukanda huu wa Afrika au Afrika Mashariki, timu zetu zote zinaongoza kwa maana ya Kenya, Tanzania katika group C, Uganda pia group D pia Sudan yuko huku huku kwetu.
Huko ziko vizuri. Kwamba kidogo yani tumeweka kale ka historia.
Yes. Kwa magroup yote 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 yanaongozwa na CECAFA.
Hata ikitokea jamani, atuombee kile ikitokea namna watu wakakosa, sio sisi, wakakosa wenzetu.
Yani hao wanaongoza kwenye haya magroup. Kwanza tuanze na Tanzania, rooting for group B hapo tuna root kwamba sisi ndio tuwe mabingwa.
Root.
Hiyo ni moja.
Kwa hao wengine wakikosa kosa hapo kidogo walishaongoza makundi.
Lakini hata isipokuwa hivyo, basi hawa wengine wanaongoza makundi haya basi ndio watokee humo.
Kwa story ipo, watu waliongoza makundi ila Tanzania ikashinda.
Ndio.
Waliongoza makundi, Tanzania ikashinda.
Majirani mambo bado, huyo ni professional nature na akiandika hivyo. Kichopa anasema kwamba ligi ukanda CECAFA imeimarika sana kiukweli. Ukanda wetu wa Afrika Mashariki umeimarika. Kumala anasema kwamba historia imeandikwa. Sweet Liz anasema kwamba ila kundi letu na la Kenya tutashinda tu, pamoja tunaweza. Mnyamwezi akiandika hivyo. Tanzanian side has sealed the lead in group B. No other team in group can reach their score point. Anasema kwamba Tanzania kwa alama ambazo iko nazo hivi sasa hakuna mtu yoyote atakayezifikia katika makundi mengine.
Okay. Haya. Ujue mambo haya ni ya kitaifa, kwa hiyo watu wengi wa serikali wanaongea kutoa pongezi, wengine kutoa donge nono, pesa nini.
Ni maoni yake hayo. Yes. Kabisa.
Lakini sasa tuende kwa katibu mtendaji wa BASATA naye tukajua ni kipi ambacho leo hii ametuandalia.
Kedmon Mapana, daktari.
Mapana, yes.
Tumetoka mbali, tumepata ni yeye. Tumetoka mbali sana.
Watanzania, Taifa Stars katika mashindano ya CHAN tumetoka mbali.
Gemu ya kwanza walishinda, gemu ya pili walishinda, gemu ya tatu walishinda. Wanarudi kivingine sasa, gemu ya nne Taifa Stars na Central Africa tarehe 16 ya mwezi wa 8 2025. Mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 8 mchana, kuna gemu inapigwa, lakini ile ya Taifa Stars na Central Africa inaanza saa 2. Mtanzania jitokeze, twende tukawashangilie. Lakini huku umesikia tumetoka mbali na Singeli tupo kama kawaida kuhakikisha hapa tuna mziki wetu wa Singeli na utamaduni wetu, lakini tuna Taifa Stars ni ya kwetu. Twendeni tukaisapoti Taifa Stars. CHAN 2024 hili linakuja nyumbani kwa Mkapa, hatoki mtu.
Huyu ni Dr. Mapana anakuambia ametoka huko huko kamaliza, na kisha siku tuweza kusikia ujumbe wake, lakini haijaishia pia hapo. Sasa tuende kwa katibu mtendaji kwa upande wa Baraza la Michezo Taifa, Neema Sita, naye tuambie, tumekuwa naye mara kwa mara, lakini pia tuambie na leo ana ujumbe hupi kwako wewe shabiki sosho.
Wadau mbalimbali kuendelea kusupport hasa hasa kwa kununua tiketi, kwa sababu tunajua kuna Watanzania ambao wanatamani sana kuja uwanjani lakini inawezekana hawana uwezo wa kununua tiketi. Kwa hiyo naomba ni waase taasisi, makampuni, watu binafsi, wale ambao wana mapenzi mema na nchi yetu, wana mapenzi mema na timu yetu ya taifa, waendelee kusupport kwa kununua tiketi ili wale ambao wanataka kuja lakini hawana uwezo wa kununua tiketi waweze kuzipata. Utaratibu upo ni mzuri na tunaendelea kuhamasisha na kuwatangazia tiketi zinapokuwepo, sisi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha zinawafikia na wanaingia uwanjani katika hali ya utulivu, wanapata burudani wanayostahili kuipata. CHAN 2024 linakuja nyumbani.
Pamoja Afrika, na wakati ndio umefika wa Kenya, Tanzania na Uganda kuendelea kushine, na ikitokea Mungu bariki Tanzania, kombe libaki Taifa Stars, kombe libaki Benjamin kwa Mkapa. Kwa shukrani sana kwa katibu mtendaji wa BASATA pamoja na BMT.
Wa katibu mtendaji wa BASATA wa BMT, Baraza la Michezo la Taifa, ambapo anasema kwamba wadau sasa, jamani, jitokezeni mnunue hizi tiketi alafu mwape Watanzania ambao wanatamani kuja uwanjani na hawawezi kuja uwanjani, wapeni hizo tiketi.
Neema Msita. Waje Kama nyie hamwezi kuja,
Kwa hiyo mjitokezeni, nunueni tiketi za kununua hata tiketi 2000, 3000, kuna shida gani kwani?
hata sisi tukanunua tiketi. Kwani tiketi shilingi ngapi?
Afu wape Watanzania waingie uwanjani.
Sisi tukanunua lakini pia. Anyway, ni bado tuko na Shabiki Sosho.
Yeah.
Sasa tuende kwa mashabiki wenyewe tukawasikia wengine ambacho wameongelea juu ya mchezo wa kesho na michuano mizima CHAN ilipotokea mpaka sasa hivi, na kipi ambacho wao wanakiona na wanakitathmini kwa hapo mbeleni.
Tumeona kwa namna ambavyo timu zinapambana. Tanzania tumepambana sana na tumeonyesha kitu kikubwa mno. Ni wazi kabisa tunastahili sana kuwaunga mkono na kuwasapoti timu yetu ya taifa. Tunastahili sana kuwapongeza, kuwapa sapoti timu yetu ya taifa. Kiukweli wamepambana sana, na kuna kitu tunatakiwa na sisi pia kujifunza Watanzania kutoka kwa wenzetu. Unaweza ukaona nchi kama Kenya, michuano inaendelea, timu yao ya taifa haipo ndani ya uwanja, ipo timu nyingine, lakini unaweza ukaona watu ni wengi wamefurika kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwetu sisi hakuna. Isipokwenda kucheza Taifa Stars huoni watu kabisa kwenye mechi zingine, lakini hata hiyo Taifa Stars watu wamekuwa wachache, mwitikio umekuwa ni mdogo sana. Kuna kitu tunatakiwa tujifunze sana, hamasa tuongeze sana. Watanzania tusiweke mapenzi makubwa kwenye timu yetu ya Simba na Yanga, Azam na timu zingine. Tuwekeze sana kwenye timu yetu ya taifa, kwa sababu michuano kama hii ndo kwanza imekuja nyumbani. Tunataka tujitoe sana sana.
Naam, na kesho tunashuka dimbani dhidi ya Afrika ya Kati. Michezo mitatu hapa tumepata ushindi dhidi ya Burkina Faso, dhidi ya Mauritania. Kesho tunashuka dimbani dhidi ya Afrika ya Kati. Pengine karata yako unaichanga vipi kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kwanza nina imani sana, na imani na timu yangu, na imani na timu ya Taifa Stars. Kiukweli wametusurprise, wameonyesha kitu, na nimuombe mwalimu ajitahidi sana kuwapika wachezaji, kwa sababu tunakoelekea tunaona changamoto inayopatikana. Timu nyingi zimejipanga, ziko vizuri, wachezaji wengi wazuri wanaonekana wanafanya mambo makubwa.
Kwa mpaka sasa hivi hizi timu mwenyeji mimi naona zimefanya vizuri. Zimefanya vizuri kutokana na yani huwezi ukapika ugali mwenyewe alafu ushishibe. Yaani hata kama umepika toke mtonge mbili lazima utashiba kwa sababu uko nyumbani unajua kesho nitapata tena. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini zimefanya vizuri na zitaendelea kufanya vizuri kwa sababu kikubwa kinachotulinda wote Tanzania, Kenya, Uganda. Au sio bwana? Mchezaji wa 12 ambao ni shabiki. Huyo asafiri. Si unanielewa? Huyo asafiri yuko hapa hapa. Yaani ana uwezo hata kulala mule mule uwanjani.
Kesho karata yako unaitupa wapi kesho? Tunacheza mchezo wa mwisho dhidi ya Afrika ya Kati.
Jibu hata wewe mwenyewe unalo mapema sana yani.
Chuma nne wanakufa wale wabovu tu wale.
Matamanio yako kuelekea robo finali, unatamani tukutane na nani? Maana yake tunaweza tukakutana na mshindi wa pili katika kundi A. Kundi A yupo Kenya, yupo Morocco, yupo Congo. Unatamani ukutane na nani hapo?
Mimi namtaka Kenya.
Kwa sababu gani?
Mimi namtaka Kenya.
Sababu
Anaongea sana. Anaongea sana. Sasa tumuonyeshe kwamba mpira wetu sisi Tanzania uko juu zaidi yao East Africa, Mashariki na Kati yote. Kwa hiyo mimi namtaka yeye nianze na yeye afu afuate wengine.
Kwa ukweli wamejitahidi, hizi timu zimejitahidi, ndo zingine ni mara ya kwanza. Kwa hasa timu yetu sisi ya taifa imefanya vizuri sana. Imefanya vizuri. Na wenzetu Kenya wamejitahidi na Uganda pia.
Kesho tunatupa karata dhidi ya Afrika ya Kati, pengine unafikiri mchezo huu unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani? Tushafuzu kuelekea robo finali, lakini unauona unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo mwepesi sana. Na mimi kama Mtanzania naweza nikamshauri kocha wetu awape nafasi na wale wachezaji ambao hawakupata nafasi kwenye mechi za kwanza hizi ili waweze kuonyesha na wao. Awape nafasi wengine kwa sababu timu imeshafuzu na tunaongoza kundi.
Yes, shukrani sana kwako Elvis pamoja na mashabiki ambao wameweza kutoa maoni yenu. Lakini pia mwisho wa siku tunasema tutatoa maoni, tutafanya kila kitu. Mwisho wa siku ni dua yako Shabiki Sosho ni kupelekea sisi Tanzania Taifa Stars kuweza kuchukua mchezo huo wa kesho na ili tuingie robo finali kwa tunajidai kwa mabavu yote. Sasa tuende moja kwa moja kwenda kushuhudia wakiwa kwa mazoezini. Jua Jumamosi sio mbali, ni kesho tu. Lakini tunataka tukaone kikosi cha Taifa Stars kikiwa mazoezini. Ya mwisho mwisho tunasema. Mchezo sio mrahisi, ama mchezo mrahisi kwanza.
Yes, mchezo ni mgumu, sio mrahisi. Kila mchezo ni mgumu, una ugumu wake.
Lakini mchezo ni mgumu. Urahisi huo unataka wewe. Kwanza ni mgumu, ukishashinda ni mchezo ulikuwa mrahisi.
Yes. Ndio mambo yenyewe yanavyokuwa hapo, ni mazoezi ya gymkhana hiyo. Watu wakijiweka weka sawa.
Fanya mazoezi.
Unaona watu. Nimependa maoni pia ya shabiki Sosho hapo kwamba anatamani aone wale wachezaji ambao hawajapata kabisa nafasi wakipata nafasi katika mchezo huo, kwa sababu hakuna namna.
Kesho cheze.
Lakini pia wakati
Kama mchezo ni mrahisi au? Haya.
tayari umeshafuzu, si ndio? Unapumzisha mashine zako, unaziweka kwanza zinapumzika kidogo, alafu unawatumia wale ambao unasema hebu ngoja tumuone na huyu.
Zikae bench kidogo. Okay.
Ndicho ambacho alichokuwa anakizungumza hapo shabiki. Nimependa maoni yake pia. Ni mazoezi ya Taifa Stars. Bwana tumejipanga, AFCON ije tu. Umeona mambo ya viwanja vyetu vya mazoezi.
AFCON tunasema ije, sisi tuko tayari, tuko kamili gado. Fita Bwana, kuna cha kumalizia kwa upande mwingine tukimalizia. Tushaona Taifa Stars wako vizuri na mazoezi, hakuna ambaye yuko injury.
Yes.
Tumalizie kwa hiyo kipi kwa ambacho umetuachia kwa muda huu?
Kwa sasa labda nikupeleke tu Kenya. Kwa majirani zetu Kenya, ambao kiukweli nimependa hii kampeni ambayo wameianzisha, tusichome game, kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwa wastaarabu, wanakuwa watulivu wakati wote wa michezo ya Harambee Stars.
Kwa majirani zetu.
Na hapa tuangalie kwanza kile ambacho alikiandaa kuhusiana na hiyo tusichome game. Ni kampeni nzuri, mimi mwenyewe nimeipenda.
Siharibu mchezo.
Wazee, tunajua mko na love ya team sana.
Na hiyo energy ndio inatupush kila game.
Lakini show up Kasarani na genuine tickets. Kama una tickets za support wa KBC ama Azam. Ukibuy tiko place haifai na band.
Let's do it right, tushinde ndani na nje ya pitch. Tusichome game.
Tusichome game.
Tusichome game. Tusichome game.
Tusichome game. Unaambiwa kabisa tusichome game.
Tusichome game, mkuje kujaza stadium. Namna hiyo.
Na hapo umemsikia Austin Odhiambo anakuambia kama huna tiketi nenda Azam.
Nenda Azam ukachukue. Yaani tiketi lazima uwe nayo, hauna ukanunue, ila mwisho wa siku tusichome game.
Nenda Azam.
Tumalizie na ratiba ya leo, tuje kuona tuna mchezo upi wa kwanza pamoja na wa pili, ili kufahamu, na kesho pia mpaka Jumatatu.
Mambo yalivyo, yes. Sawa. Leo ni Mandela pale kwenye dimba la Namboole hapo Mandela Stadium, ambapo ni uwanja wa taifa wa Uganda.
Nambole.
Guinea watakuwa na Algeria saa 11, lakini baadaye baadaye usiku saa 2 kamili usiku ni Niger na Afrika Kusini ndio watakutana kesho kama tulivyokuambia. Shabiki Sosho itakuwa saa 11:30 jioni, ambapo Afrika Kati watakuwa wenyeji wa Tanzania saa 2 usiku, na kule Amani Stadium itakuwa ni Burkina Faso dhidi ya Madagascar. Na katika mchezo huu wa Burkina Faso na Madagascar, Hakuna namna nyingine yoyote ambayo Madagascar anatakiwa afanye zaidi ya kushinda ili ajikute robo fainali.
Saa 2 pia. Hataki kudraw, yani lazima ashinde.
Ehe, yani ni lazima ashinde. Kwa atatafuta ushindi wa aina yoyote dhidi ya Burkina Faso, lakini swala la kujiuliza, Burkina Faso atataka kuondoka kinyonge kwenye makundi ni jambo jingine pia ambalo la kuja kuangalia.
Hata kuondoka kinyonge kwenye.
Jumapili Agosti 17 Kasarani, tunaenda kule kwa wenzetu Kenya, tusichome game.
Kwenye usichome game. Sawa.
Tutakuwepo hapa saa 6:30 kwenye kipindi chetu cha Shabiki Sosho kuja kukuambia kuhusiana na Zambia dhidi ya Kenya saa 9 alasiri. Ni fainali zote hizi, DRC dhidi ya Morocco saa 9 alasiri Nyayo Stadium.
9.
Hizi zote ni fainali.
Anamaliza. Kumaliza.
Yes, Jumatatu tutakuja kuyazungumza pia ya Uganda na Algeria na Niger.
Ili usichome game, lazima muda uwe mmoja.
Tunamaliza makundi hivyo.
Yaani ili usichome kundi, muda lazima uwe mmoja.
Ehe. Lazima uwe sawa, wote tutacheza pamoja.
Kwa tusichome makundi, muda lazima uwe mmoja.
Ndio mambo yenyewe haya. Mimi upande wangu Shabiki Sosho namba 2 nimemaliza kwa leo.
Umemaliza. Sawa, shukrani sana.
Kiukweli sina la ziada.
Haya, tumalizie pia kwako kwa upande wa Shabiki Sosho namba 0, tulisema tumeongea namba 0. Shukrani sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 15 bado mpo na sisi hamtuchoki, na tunaomba muendelee na dua zenu nyingi sana. Lakini jambo kubwa jamani, kesho tunaomba tuko chini ya miguu yenu, japo sijapiga magoti, tukajaze Benjamin kwa Mkapa, tuvae jezi uzi wa taifa kesho ung'are mwanzo mwisho, ili mchezo usiwe mwepesi sana na usiwe mgumu sana. Mwisho wa siku mimi binafsi leo nimeota tumeshinda 2-0. Kama haijatimia ndoto yangu, basi kesho mtanipigia makofi mengi sana kesho kutwa Jumapili hapa hapa studio. Nikutakie uangalizi mwema wa vipindi vyote vijavyo. Yeah. Nani alifanya hivi pale?
Kedmon Mapana.
Nani katibu Mapana? Alichezaje?
Daktari Kedmon Mapana alisema tumetoka mbali.
Alichezaje?
Sasa tumetoka mbali.
Hivi.